Lengo letu kubwa ni kuwafikishia Watanzania ujumbe mzuri kutoka Betika. Watu inabidi wajue yale mambo mazuri ambayo Betika tunayafanya ili waweze kuendelea kuenjoy kutumia kampuni namba moja ya michezo ya kubashiri Tanzania, Betika. Sasa leo jambo kubwa kabisa tulioitia hapa, tunazindua promotion nyingine. Tumetoka tu kumaliza promotion yetu ya Twenzetu Ivory Coast VIP wiki mbili zilizopita. Leo tunazindua promotion mpya ambao ni mtoko wa kibingwa msimu wa 7. Promotion hii tumekuwa tukiifanya kila mwaka. Kila mwaka tunafanyaga mara mbili, na msimu huu inakuwa ni awamu ya 7 tokea Betika tuanze kufanya promotion ya mtoko wa kibingwa. Na tupo hapa leo hii makao makuu ya Betika tunazindua tena promotion hii. Na kama mnavyojua promotion hii lengo lake ni kuwapa fursa mashabiki na wapenda soka, watumiaji wa Betika vile vile kuja kushuhudia mtanange wa Simba dhidi ya Yanga pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio inachezekaga pale mara nyingi. Kwa hiyo na tunatumaini itakuwa pale vile vile. Kwa hiyo ni kuwapa fursa mashabiki na vile vile na watumiaji wa Betika kuja pale kutazama mechi hiyo katika siti ya VIPA, na tumekuwa tukifanya hivi kwa kila msimu. Kwa hiyo tumeizindua tena na promotion hii itaenda kwa takriban wiki sio chini ya 7. Itaenda kwa wiki 7, na vile vile kila wiki tutakuwa tuna utaratibu wa kutangaza washindi. Sasa msimu huu tumeangalia jinsi Watanzania wanavyopenda hizi timu zao. Jinsi Watanzania wanavyopenda hizi timu za Simba na Yanga. Na huwa wanapenda kufika uwanjani pale kushuhudia mtanange huu live kabisa. Na wanapenda kufika pale bila usumbufu wa aina yoyote ile. Wanapenda kufika pale kwa utaratibu mzuri na vile vile kuenjoy burudani ile, na vile vile kuondoka vizuri kutoka pale kiwanjani. Kwa hiyo ndo maana theme yetu ya msimu huu tunasema mtoko wa kibingwa msimu wa 7, kaa kwa kutulia. Hiyo ndo theme yetu ya msimu wa 7, yani kaa kwa kutulia. Betika itagharamia kila kitu. Betika itakuandalia wewe utaratibu wa kutoka kule ulipo kuja mpaka hapa Dar es Salaam kama unatokea nje ya Dar es Salaam, na vile vile Betika itasimamia utaratibu mzima wa wewe kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa bila kupitia ghasia yoyote kama foleni au kuchelewa, kwa sababu utakuwa kama kawaida yetu tutakuwa na msafara wa ving'ola. Na vile vile Betika itagharamia na kusimamia utaratibu wote wa wewe kuwa pale kwenye siti ya VIPA au jukwaa kuu la pale uwanjani, ambao unaweza ukakaa pale na ukaenjoy vizuri mechi, ukaangalia mechi vizuri na kwa starehe, kwa sababu ukiwa pale VIPA kiukweli unavyoenjoy burudani ya soka ni tofauti na ukiwa kwenye majukwaa mengine. Nyewe wote mnajua, na ndio maana kuwa kuna utofauti wa gharama za viingilio. Kwa hiyo Betika itaweka washindi wake pale kwenye jukwaa la VIPA. Na upekee sasa, upekee wa promotion hii ya msimu wa 7. Msimu wa 7 tumekuja kivingine. Na mmeangalia trend yetu Betika kwa misimu yote, tunakuwa kila msimu tunaongeza kitu kikubwa ambacho kitu hicho kinaleta upekee kwenye hiyo promotion. Kuanzia tulivyoanza promotion zetu za mtoko wa kibingwa. Sasa msimu huu cha kwanza kabisa jambo la kipekee ni kwamba kila wiki kutakuwa na zawadi ya smartphone aina ya Android. Kila wiki zitatoka mbili. Kila wiki zitatoka Android smartphone mbili. Na hii ni kwa wale washindi ambao wanabeti mara nyingi zaidi kwenye wiki hiyo. Na vile vile kila mwezi kutakuwa kuna zawadi ya iPhone 15. Hii kama mnavyojua ndo latest version ya simu za iPhone 15 ndo latest kama mnavyojua. Na ndo habari ya mjini sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunatoa tena zawadi ya iPhone 15 kila mwezi kwa mshindi mmoja kwa mwezi. Kwa hiyo kwa miezi miwili itakuwa ni washindi wawili wa iPhone 15. Na washindi hao wa iPhone 15 ni wale ambao wamebeti mara nyingi zaidi kwa mwezi ule. Kwa unaweza kuona ni rahisi sana. Ukitaka kujishindia hizi Android smartphone ni wale ambao wanabeti mara nyingi kwa wiki. Kwa kila wiki kuna bingwa wa wiki wawili ambao wanaondoka na Android smartphone. Na vile vile yule anayebeti mara nyingi kila mwezi, atakayebeti mara nyingi kila mwezi anaondoka na chuma huu hapa. Nimekuja nayo hapa ili muishuhudie, iPhone 15. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa una iPhone 13, ulikuwa una iPhone 12, ulikuwa unataka kuupgrade, yani haina haja ya kuteseka. Wewe hakikisha unasuka mikeka yako Betika, unaondoka na iPhone 15 mpya kabisa. Draw Na vile vile zawadi kubwa kama mnavyojua, zawadi kubwa ni tiketi ya KVIP ambayo wale ambao watakuwa wanatokea mikoani watapata tiketi ya ndege, return ticket, kutoka huko walipo kuja jijini Dar es Salaam na vile vile kurudi mkoani kwao, na vile vile Betika itagharamia hoteli, na vile vile Betika itagharamia tiketi ya VIPA pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Na kwa namna kipekee kabisa wale ambao watatokea jijini Dar es Salaam, kama ni mshindi wa tiketi ya KVIP, basi utapata huduma zote hizi ambao utakuwa kwenye msafara wa Ving'ora kuelekea uwanjani, na vile vile tutapata wote kwa pamoja chakula cha mchana hiyo siku ya mechi, na kwa namna ya kipekee kabisa nao utajishindia VIPA pale kwenye jukwaa kuu la pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Draw zitaanza tarehe 27 ambao ni wiki ijayo siku ya Jumanne. Itakuwa siku ya kwanza ya draw. Na draw hizi kila wiki tutatangaza washindi 8 wa tiketi VIP. Kila wiki washindi 8. Na vile vile kwa takriban wiki 7 kila wiki tukitangaza washindi 8, hiyo generally inaleta idadi ya washindi 56. Kwa unaweza ukaona idadi ya washindi time hii imekuwa kubwa zaidi ya msimu wa 6 wa Mtoko wa Kibingwa. Kwa hiyo tumeongeza vile vile idadi ya washindi. Kwa hiyo kila wiki tutatangaza washindi 8 kila siku ya Jumanne. Kwa wale ambao wanataka kujua nani amejishindia ticket, nani kajishindia iPhone 15, nani kajishindia Android smartphone, basi wewe fuatilia mitandao yetu ya kijamii ili uweze kuona ushindi huo. Na vile vile sasa jambo kubwa kabisa, jinsi ya kushinda. Jinsi ya kushinda inabidi kwanza ubet mkeka wa kuanzia mechi 3 na kuendelea. Hakikisha mkeka wako una mechi 3 na kuendelea. Ukishaweka mechi 3 na kuendelea, dau la kubetia liwe kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Alafu unaweza ukabet kwenye channel zetu mbalimbali. Unaweza ukabet kwa website yetu ambayo ni www.betika.co.tz. Unaweza ukabet kwa menu yetu ya kupiga ambayo ni nyota 149 nyota 16 alama ya reli, na vile vile unaweza ukabet kwa njia ya SMS ambayo ni kutuma neno Betika kwenda 15316. Ukishafanya hivyo ukabeti mechi zako 3 kwa kila mkeka na dau la kuanzia shilingi 2000 na kuendelea, moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye draw. Sasa yule anayefanya mara nyingi ana uwezo wa kujishindia Android smartphone, ana uwezo wa kujishindia iPhone 15. Yule ambaye vile vile ataendelea kubeti mara kwa mara, una uwezo vile vile wa kujishindia tiketi ya KVIP. Hiyo ndo zawadi zetu za msimu wa 7, Mtoko wa Kibingwa, kaa kwa kutulia. Na vile vile katika promotion ya Mtoko wa Kibingwa tumekuwa tukiifanya kwa awamu hizo kama tulivyoelezea. Na hii imekuwa ikileta burudani ya kipekee sana kwa mashabiki wa soka. Mpaka sasa Betika tumefanikisha safari za watu zaidi ya 350 kushiriki kwenye Mtoko wa Kibingwa. Watu ambao hawajawahi kabisa kufika mkoani Dar es Salaam. Watu ambao walikuwa wanazishabikia hizi timu za Simba na Yanga kwa kuziona tu kwenye runinga na kusikiliza kwenye redio, ila hawajawahi kuona wachezaji wao live. Tumepata washindi kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, mikoa mbalimbali: Songea, Kigoma, Tabora, Dodoma, Moshi, Kagera, Musoma, Mtwara. Kote huko tumepata washindi. Karibia kila mkoa wa hapa nchini Tanzania tumepata mshindi ambaye na wengi wao experience yao kubwa ni kwamba hawajawahi kufika jijini Dar es Salaam, hawajawahi kuziona hizi timu. Wengi wanakuwa na hamu ya kushuhudia wachezaji wao pendwa ambao huwa wanawasikia na wanawasoma kwenye magazeti. Sasa sisi Betika tunawapa fursa hii wa Tanzania kama tulivyowapa fursa vile vile wa Tanzania kwenda pale nchini Ivory Coast kutazama timu yao pendwa Taifa Stars katika mechi za AFCON. Kwa hiyo vile vile hata sisi tunawapa tena, tuendelea tena kuwapa fursa wa Tanzania kushuhudia hizi timu zao pendwa. Hii ni burudani ya kipekee ambayo Betika tuna invest hela nyingi sana kwa ajili ya wateja wetu. Kama mtu alikuwa hajawahi kutumia Betika, hii ni fursa kwako kuanzia leo hii uanze kutumia Betika. Ukianza kutumia Betika kuanzia leo hii, promotion hii tunavyoizindua, una fursa ya kujishindia zawadi hizo zote. Na vile vile kama unavyojua zawadi tumeziongeza. Wewe unaweza ukaniambia jinsi sisi zawadi zetu zilivyokuwa kubwa, hatujawahi kuwa na zawadi ndogo, hatujawahi kuwa na zawadi ambayo ni ya kudharaulika. Betika ni kampuni pekee ambayo unaweza ukasema ilitoa zawadi ya daladala kwa washindi tu wa kucheza Aviator. Kwa hiyo leo hii tena Betika pamoja na kujishindia tiketi ya KVIP ambayo gharama za tiketi kwa mtu mmoja Ya safari nzima kuanzia kuja Dar es Salaam kwa usafiri wa ndege, kurudi hoteli, VIPA pale uwanja Benjamin Mkapa na burudani yote ambayo ataipata ni gharama kubwa sana kwa mtu mmoja. Na Betika tumewekeza hichi kitu kwa wateja washindi 56 ambao wataweza kushiriki. Na vile vile nyewe mnaweza mkaona gharama ya simu kama hii iPhone 15. Hii simu ukienda dukani gharama yake ukiona huruma sana unaweza kupata kwa milioni 3 hii simu. Sasa sisi Betika tunagawa a latest iPhone 15 kwa watumiaji wa simu, na ni Watanzania wengi sana ambao wanatamani kiukweli kutumia simu ya aina hii. Watanzania wengi sana wanatamani kuwa na iPhone 15, na hata humu ndani na uhakika sijui, lakini sijui kama watu tayari mna iPhone 15, labda inawezekana tayari mnazo, ila kama hauna basi ni fursa ya wewe kujichukulia iPhone 15 kupitia Betika. Hayo ndo mambo ya mtoko wa kibingwa msimu wa 7. Betika tunaendelea kutoa burudani ya kipekee kwa wateja wetu. Betika tunaendelea kuongoza katika tasnia hii ya michezo ya kubashiri Tanzania. Kama anavyosema kila siku kwamba kubeti sio kazi, kubeti ni starehe. Beti kama starehe. Ubeti ukiwa una enjoy. Bwana kubeti ndo kama mambo ya Betika, kama hivi promotion, sio hata lazima ushinde mkeka wako. Wewe hakikisha una beti kila siku. Mtu anaweza kana beti kila siku na kila siku ali mkeka akupata na bado akawa amejichukulia iPhone 15. Ndio maana anasema sisi kwetu sisi kubeti ni starehe. Yaani ni burudani. You just enjoy betting. Unaweka mkeka wako pale, unaweka kwenye website yako ya betika.co.tz, au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 16 alama ya reli na bado ukaondoka na zawadi zako za kutosha hata kama ukushinda mkeka huo. Kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati, shukrani za Betika kwa ujumla kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Uwekezaji wake kwenye sekta ya michezo umekuwa ni mkubwa sana na tumeona maendeleo ya michezo kwa nchi yetu kwa jinsi siku zinavyoenda. Kiukweli ni tunampongeza sana rais wetu, na kwa namna kipekee kabisa hata sisi wakati tunaandaa promotion yetu ya Twenzetu Ivory Coast KVIP, hatukupata kashikashi yoyote. Watanzania tulifika vizuri pale Ivory Coast, tuliangalia vizuri mechi. Bila support ya Dr. Samia Suluhu Hassan Taifa Stars isingekuwa pale, au sisi Watanzania tusingekuwa pale Ivory Coast. Sisi Betika tusingeandaa promotion kama ile bila timu yetu kuweza kufuzu kwenye michuano mikubwa kama ile. Kwa hiyo tunapenda kuipongeza serikali na kuendelea kuisupport kwa uwekezaji wake unaofanya kwenye sekta ya michezo, na sisi vile vile tunaendelea kuwekeza kwenye sekta hii ya michezo na tunaendelea kuburudisha Watanzania wote kwa ujumla. Na vile vile hata kwenye sekta ya usafiri, serikali imewekeza sana kwenye sekta ya usafiri kwa kuweka utaratibu mzuri kwenye usafiri wa anga, na sisi Betika vile vile tunatumia fursa hiyo kwa kuwaleta mashabiki kutoka mikoa mbalimbali kuja hapa Dar es Salaam kwa usafiri wa ndege kwenda na kurudi. Hii vile vile ni juhudi kubwa sana za serikali, na kupitia wao sisi tunaweza tukafanya shughuli zetu vizuri sana. Na kwa namna kipekee kabisa nipende kuwashukuru Bodi ya Ligi ya Tanzania. Wao ndo wanaotuwezesha sisi katika kufanya shughuli zetu kama hizi za mtoko wa kibingwa kwa kuandaa ratiba nzuri ambayo sisi tunaweza tukaitumia tukiwa tunapanga mipango yetu. Kwa hiyo pongezi zetu ziende sana kwa Bodi ya Ligi, na bila kuwasahau wazazi wetu sasa hapa nchini Tanzania ambao ni Gaming Board of Tanzania GBT, bodi ya michezo ya kubashiri Tanzania. Nao tunawashukuru sana kwa jinsi wanavyoendesha shughuli zao, kwa jinsi wanavyotulea sisi kama Betika. Wamekuwa wakitoa usimamizi wa bora kwenye shughuli zetu, wamekuwa wakiwa washauri bora kwenye kazi zetu za kila siku, na vile vile tunaendelea kuwatia moyo waweze kuendelea kulitumikia ili taifa vizuri. Yes, kwa hiyo ni rasmi sasa mtoko wa kibingwa msimu wa 7 tumeizindua. Tunasema kaa kwa kutulia. Asanteni sana.